Luka 4:14. Yesu akarudi kwa nguvu za nani? Ongea kwa sauti. Yesu akarudi kwa nguvu za nani? Alafu akaenda Galilaya. Yeye hajaenda kila mahali, kaenda sehemu moja, moja tu. Kaenda Kinzudi tu. Kinzudi tu. Watu wengi wanasema, unajua sehemu ambazo haujaenda watu watajuaje una kitu? Biashara ni matangazo. Tangazo kubwa ni kujaa Roho Mtakatifu. Kujaa Roho Mtakatifu ndo tangazo namba moja. Ni kanisa liwe linanena kwa lugha kama risasi. Kata kata jakadaba raha shakatataria. Utashangaa watu wanasema lile kanisa ambalo huwa wanaomba vitu visivyoeleweka. Acha nikaone. Kuna watu wengi hapo wa Kinzudi wamehamia kanisa hili, wanasema tunasikiaga maombi. Sasa maombi yenyewe watu wa depo hawaombagi Kiswahili. Watu hapa hakuna anayeomba Kiswahili, wote wako addicted na Roho Mtakatifu. Wote unasikia rakazetele. Yaani hata kama ni mdada akipewa mic hapa Renata, unaweza kufikiri mwanaume anaomba. Sasa eti hayo maombi ya hivyo, eti ndio mtu anasema mimi nimeamua kuja. Nimeamua kuwa mshirika. Ameelewa. Kumbe unaweza kusikia ananena kwa lugha, kumbe kule kunasikia kwa lugha yao, kwa lugha yake. Kuna teknolojia, acha nikupe siri, mahali ambako huna maneno ya kuongea nena kwa lugha. Kwa sababu unaweza ukanena kwa lugha afu yeye akasikia kilugha chake. Nikupe ukweli huo. Yaani acha kwanza nimalize huu ufunuo nisiuishie njiani. Kwa Yesu alienda Galilaya tu. Yaani manake kama ingekuwa sasa hivi labda akaenda Mbagala au akaenda Kawe au kokote tu, kokote, ila sehemu moja, sio daa nzima. Cha ajabu sasa, habari zikaenea nchi, sio vijiji, nchi zote. Na hajaenda huko kwenye hizo nchi, hajaenda kabisa, ila Roho Mtakatifu kayapeleka yote huko. Roho Mtakatifu kiboko, naona anayapeleka maisha yako kwa watu, anapeleka kipawa chako kwa watu, anapeleka huduma yako kwa watu, anapeleka biashara yako kwa wateja. Jesus! Roho Mtakatifu ni kiboko. Ingekuwa ni kule Usukumani angekuwa anaitwa Ngosha. Mwanaume kweli kweli. Kaa chini. Hai. Kali sana Roho Mtakatifu. Hebu tuende sura ya pili ya Matendo ya Mitume nikuoneshe kile nilichokisema. Maandiko yanasema kumbe ukinena kwa lugha unaweza ukanena kwa lugha ukafikiri wewe kama ambavyo uelewi unafikiri na kila mtu aelewi. Kumbe Roho Mtakatifu ananena makusudi lugha ambayo itamfanya mtu fulani akuelewe. Mtu anaweza ukaenda hata dukani kwa mtu unataka kumuuzia kitu, akwambia nisubiri, unakaa pembeni unanena kwa lugha, tena ka sauti katoke toke, selo kata la mandes kekala, anakwambia umesema nichukue zote unanipunguzia? Ndio. Anasikia unaongea lugha yake. Matendo ya Mitume, twende mstari wa kwanza hadi wa 4 pale. Tuanze taratibu. Twende. Unanichelewesha mtu wa Mungu, morali ime we nasikia moto. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Namba 2. Twende. Kukaja ghafla kutoka mbinguni. Nataka nikupe ufunuo kwenye mstari wa pili, ufunuo wa ajabu. Kukaja ghafla kutoka nini? Uvumi kama uvumi wa upepo. Sasa usiite uvumi, sema uvumi kama uvumi. Tumia lugha zile za mtaani za bongo. Uongo kama uongo. Nini kama nini? Sasa kuna uvumi kama sasa wa upepo wa nguvu ukienda halafu ukaijaza waliokuwa. Sasa acha nikupe siri kadhaa kama tatu hapo. Siri ya kwanza, Roho Mtakatifu ni roho wa kuvumisha. Roho wa Mungu ni roho wa kutia chumvi, kama ulikuwa hujaelewa kwa lugha ya kisasa. Roho wa Mungu anavumishaga mambo. Daudi ameua 10,000, Sauli ameua 1,000, wakati kaua Goliath tu. Roho wa Mungu anavumisha. Ndio maana akija kwenye maisha ya mtu anakuja na neema ya kuvumisha mambo. Unajua kwa nini mambo yako yalikuwa yavumi? Hujawahi kujua Roho Mtakatifu ni uvumi. Wewe unajuaga tu ni wa kunenea. Hujawahi kujua kwamba ulipokea nguvu ya kuvumisha mambo.
Baada ya ibada hii, kila kinachokuhusu wewe kitavuma, kitavuma, kitavuma. Hauwezi kuzidiwa na wanamuziki wa Bongo Flava, nyimbo zinavuma. Hauwezi kuzidiwa na wauza uchi wa Dar es Salaam. Habari zako, kazi zako, chochote utakachofanya kitavuma mwanangu, kitavuma, nakwambia sasa. Kwa nini? Moja kati ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kuvuma. Ni kuvuma. Upepo uvuma upendako.